Na mtazamaji, hizi ni baadhi ya habari ambazo zinaendelea kutufikia hivi sasa katika chumba chetu cha habari. Na mtazamaji, mahakama ya juu zaidi nchini humu imeweza kutoa wazo jipya kutokana na kile walichoweza kuamua dhidi ya CS 50 ambao waliweza kuchaguliwa na Mheshimiwa Rais William Ruto kuhudumu katika serikali ya Kenya Kwanza, kinyume na jinsi ambavyo iliweza kutangulia katika uongozi wa Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mahakama ya juu imeweza kutoa uamuzi ambao huenda ukaweza kuleta afueni kubwa kwa Mheshimiwa Rais William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza kwa ujumla. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kulingana na jinsi ambavyo iliweza kuratibiwa hapo mbeleni kwamba CS zaidi wa 50 walioweza kuhudumu chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kutolewa hivi majuzi na mahakama ya juu, imeweza kubainika kwamba huenda Mheshimiwa Rais William Ruto akapewa nafasi nyingine kwa kuwa yeye ndiye kiongozi mkuu wa nchi hii ya Kenya. Hivyo basi kuunda kamati nyingine ya CS ambao watakuwa ni 27 kinyume na jinsi ilivyokuwa hapo mbeleni 50. Na mtazamaji, pia mahakama imeweza kueleza sababu kwa nini wameweza kumpa Mheshimiwa Rais William Ruto nafasi hii nyingine kwa kuwapa ma CS hawa 27 kinyume na jinsi ambavyo waliweza kutolewa hapo mbeleni. Ila sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuunga mkono mahakama ya juu kutokana na uamuzi alioweza kuufanya dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi endapo mahakama ya juu itaweza kurejesha CS hawa 50 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto, ama si sawa ma CS hao 50 waweze kurejeshwa chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto? Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.